Wakati uchaguzi wa mchujo ulipoanza mnamo siku ya Alhamisi, chama cha ODM kilionekana kuwa na mpangilio kabambe kinyume na wapinzani wake. Uchaguzi huo uliendeshwa kwa amani katika kaunti zote nchini, lakini ghasia zilizuka baadaye katika kaunti tatu za mkoa wa Nyanza zikiwemo Homa Bay, Migori na Kisumu. Hii leo ghasia zilizuka katika eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, huku baadhi ya wenyeji wakilalamikia kutapeliwa kwenye mchujo wa ODM, wakisema kuwa Fred Outa alitangazwa kuwa mshindi, ili hali kulingana na wao Jared Okello ndiye aliyestahili kushinda. Eneo bunge la Karachuonyo katika kaunti ya Homa Bay pia lilishuhudia ghasia kutoka kwa wafuasi wa mpinzani mmoja tu kwenye mashindano yaliyokuwa na wagombezi 12, huku mbunge anayeondoka James Rege akikana madai kuwa kulikuwa na udanganyifu na kuibua maswali. Je, ni kwa nini swala la uteuzi limeibuka kuleta ghasia katika maeneo kadhaa ya mkoa wa Nyanza?
ODM, especially in Nyanza, is nomination or nothing. Once you get nomination, that's the final. So everybody tries very hard to get elected during the nomination. And that's why attention shifts to Nyanza.
That it is incumbent upon them to hold their supporters in peace.
Na hayakuwa maandamano tu, bali yalielekea kuwa masuala ya kufa kupona. Zoezi la kutangaza matokeo ya uchaguzi likawa kama mtihani kwa wasimamizi wa uchaguzi, kiasi cha kupelekea wengine hata kusafiri hadi mjini Nairobi kutangaza matokeo hayo kinyume na inavyotakiwa kisheria, kutangaza matokeo mahali palipopigiwa kura, wakisema kuwa maisha yao yako hatarini.
Don't forget also that these particular returning officers have been intimidated, they have been threatened with death, some of them have been beaten. I have close to 3 in hospital. As a human being, they feel terrified, they feel scared.
Chama cha ODM kina kibarua kigumu cha kufanya uamuzi, hasa katika maeneo ambayo uchaguzi huo umeibua sintofahamu, yakiwemo kaunti ya Siaya ambayo mgombea ugavana Oburu Oginga alitangazwa kuwa mshindi, ilhali William Oduol anasisitiza kuwa yeye ndiye mshindi. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.